Ya Ahlus Sunna wal Jamaa wanaelezea nini funga, ili mfungaji anapoingia ndani ya mwezi wa Ramadhani ajue ninakwenda kufanya nini. Usiwe wewe na nisiwe mimi ni katika wale ambao wanakwenda kushindikiza gurupu la wafungaji, halafu baada yake wenzako wanaondoka na faida, wewe ukatoka patupu, ikawa ulivyoingia katika Ramadhani vile vile ndivyo ulivyotoka katika Ramadhani. Kama ni madhambi hukusamehewa, kama ni tabia hazikubadilika, kama ni wema haukuongezeka, ulivyoingia katika Ramadhani umetoka vile vile. Ni sawa na wale makafiri na wanafiki waliokuwa wakiingia katika vikao vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kikao ambacho haitegemewi kabisa mtu akae mbele ya Mtume asikilize mawaidha yake kisha asiathirike moyo wake na asibadilike, haitegemewi kabisa kabisa kabisa. Lakini watu walikuwa wanaingia katika vikao kama hivyo, na Allah anasema wahum au waqad dakhalu bilkufri wa hum kad kharaju bihi, walipoingia katika vikao vile waliingia na ukafiri wao, na walipotoka walitoka na ukafiri wao vile vile, hawakunufaika na chochote, hali ya kuwa wenzi wao pembezoni mwao wamefaidika sana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ni mfano baya sana, huu ni mfano mbaya sana ambao kama utapatikana kwako wewe uingie katika mwezi wa Ramadhani kisha utoke vile vile ulivyokuwa. Kabla ya Ramadhani ulionekana wewe ni mpendaji wa kusikiliza nyimbo kweli kweli. Ukaingia katika mwezi wa Ramadhani, sasa wewe ndo ukawa unawanasihi watu usisikilize nyimbo, nyimbo ni haramu, unaharibu funga yako. Lakini wewe mwenendo huu unakwenda nao ndani ya Ramadhani tu. Baada ya Ramadhani mwendo mdundo vile vile. Muislamu ndani ya gari lake mnadunda midundo kweli kweli, midundo ya nguvu kabisa, hususan anapotoka kidogo tu na familia yake na mke wake na watoto wake ndani ya gari, mdundo kweli kweli. Ah, siye wewe Ramadhani uliokuwa ukikataza watu kupiga midundo? Anakwambia Ramadhani imekwisha hivi sasa, na huu ni wakati wa kuburudisha nafsi kidogo. Hukujielewa wewe, umeingia katika Ramadhani na umetoka vile vile, hukupata faida na mwezi wa Ramadhani, na hujui ya kwamba Allah ataurefusha umri wako mpaka kukutana na Ramadhani inayofuatia tena mbele. Tukianza na madhhabi ya al-Imam Abi Hanifa rahimahullahu ta'ala, wao katika vitabu vya